Na mtazamaji wa Bongo Plus TV, kama unaweza kutazama hapa, niko na Miss Kinondoni wa mwaka 2023. So mengi sana kuzungumza naye, atuambie experience yake ilikuwaje leo mpaka amekuwa mshindi. Hongera sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, vipi?
Umependeza sana.
Asante sana.
Tuambie labda jina lako unaitwa nani na kwa nini uliamua kushiriki Miss Kinondoni?
Naitwa Amina Jigge. Niliamua kushiriki Miss Kinondoni kwa sababu niliona ni platform nzuri sana ya mimi kuwa tayari to reach out to my community through that way. So I thought if I go to Miss Kinondoni and start from that point, that would be a very nice part for me to be able to reach out to my community.
Uli expect kama utakuwa ni winner siku ya leo au imekuja tu like hivyo?
Kuna muda nili expect, alafu kuna muda nikaona alafu kuna muda nika expect tena, lakini bado hivyo hivyo.
Pengine labda sisi hatufahamu kuna pressure zipi ambazo nyewe mnakutana nazo pale kwenye stage. Inawezekana sisi huku mashabiki ama watu ambao tunatazama pale, kuna mengi ambayo tunayaona pale. Kwako wewe, kwa upande wako ilikuwaje pale? Imefika sasa top 3 pale, ataka kutangaza sasa winner. Kwa upande wako ilikuwaje?
Pressure zilikuwa juu kwanza, yani mambo yalikuwa moto. Kwa hiyo yani hivyo mimi sikutegemea kama nilivyokuambia, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, wakaangalia overall wakaona kwamba mimi nafaa and there we go.
Pengine labda ni mshindani wako yupi ambaye ulikuwa unamuona huyu this guy kama anaona kama atani challenge sana hapa?
Kwa kweli washindani wote walikuwa wananipa challenge na walikuwa wananipa muda mgumu sana, kwa sababu hata mwanzoni tulivyoingia kambini tulikuwa tunaona huyu labda yuko hivi, mwingine yuko hivi, lakini siku zinavyozidi kwenda wote mnafanya training, unaona mtu ana improve, yani unashangaa tu yuko from nowhere huko anaanza, yani mnakimbizana hivyo. Kwa hiyo wote walikuwa na challenge na wote wana vitu vyao unique. Yeah.
Zawadi ya gari pale unaizungumziaje? Ni gari yako ya mara ngapi unaipata na unaizungumziaje pia kupewa zawadi ya gari? Kwa upande wangu ingekuwa ni mimi leo nisingelala. Kwako iko vipi?
Kwa kweli mwenyewe sijui kama nitalala. Ila zawadi kama zawadi nimeifurahia sana na nitafuatilia nione itakuwaje, lakini zawadi ya gari kwa Miss ni kitu kikubwa sana, kwa sababu yani kwa matarajio kama Miss wanavyomzungumzia hivi, Miss Kinondoni au Miss fulani hivi, ukipata gari it's a big deal, so it's a good start.
Ni vitu gani watu watatarajia kutoka kwako sasa umeshakuwa Miss Kinondoni? Ni yapi sasa matarajio yako kwa siku za hivi karibuni, labda kwa watu ambao wanakufuatia sasa hivi, kwa sababu naamini kama ni followers ziko wataongezeka, watu kukufuatilia pia wataongezeka, title imekuwa ni kubwa. Kipi tutarajie watu?
Mimi labda cha kuahidi, nina project ambayo naiandaa inaitwa Opportunity for the Better Tomorrow, ambayo inahusu sana vijana kwa upande wa employment opportunities. And hichi ni kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya kwa muda mrefu, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wana give up kwenye masuala ya kutafuta kazi and everything. Kwa hiyo nikikaa na vijana na ku reach out to my community kwa namna hiyo, nikaelezea jinsi inavyokuwa na namna gani tunaweza tukapata hizo opportunities, it's gonna be a very great opportunity for me too.
Kumekuwa na hili changamoto ama nikasema tatizo kwa mamisi wengi wa hapa Tanzania. Wengi wanakuja wakishashinda tunamsikia mwaka wa kwanza wa pili, baadaye anakuwa hatumsikii, labda ama anapotea ama anaacha kabisa kufanya vitu vya masuala ya fashion na mambo ya umisi. Kwa upande wako wewe, labda unadhani changamoto iko wapi hasa?
Nahisi changamoto kuna muda kujitambua na kujua kwamba wewe ni nani, kwa sababu ukishakuwa Miss unakuwa kioo cha jamii, haijalishi kwamba umefikia level gani, si ndio? Kwa hiyo na ile project ambayo umeandaa kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuibadilisha au kitu, yani hiyo inakuwa inakupeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukipuuzia hapo tu unasahau purpose yako ya kwa nini ulishiriki umiss na unapotea kwa namna hiyo, na watu wanakusahau hivyo hivyo. Lakini ukistick katika hiyo project, hata kama umefika level gani ya chini sana, ukaendelea, watu watakuona wakisema, mtu fulani alikuwa na kitu fulani na tunataka tumsikilize zaidi.
Pengine labda nikupa nafasi ya kuchagua ni miss gani ambaye kutokea hapa Tanzania ambaye anakuvutia sana mipango yake na namna anavyoendelea kutumia ile status ya umisi labda hapa Tanzania.
Flavian Matata.
Why?
Ay. Flavian Matata has like a very big strong framework behind her, kwa sababu yeye umisi alianzia hapa, alafu baadaye akauendeleza, akafika sehemu, akaanzisha project na project yake inaendelea mpaka leo. Kwa hiyo unaona huyu alikuwa na purpose tangu mwanzoni, si unajua eh?
Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi anavyozidi kuendelea, yani unaona kabisa kwamba huyu hawezi kupotea hata siku moja, na anaendelea kwa namna hiyo.
Lolote ile ambalo natamani kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, zungumza nao.
Nawapenda Watanzania wote, nashukuru sana kwa support niliyoipata hapa leo, na wategemee mengi zaidi kutoka kwangu. Ndo kwanza safari tumeianza.
Tulokupigia kula lakini
Mlionipigia kura pia.
unaambia nini?
Mlionipigia kura asanteni sana, tegemeeni vitu vingi zaidi. Ndo kwanza nimeanza safari.
Shukrani sana kwa wakati wako. Kila la heri.
Asante.
Okay, poa poa.
Bye.
Maana sasa hivi sio Amina tena, ni Miss Kinondoni. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unakifikiria kukifanya ukiwa ndani ya hilo taji?
Kwanza kabisa kuna safari inaendelea, ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo kuna safari ya kwenda Miss Dar es Salaam alafu Miss Tanzania. Na baada ya hapo kipindi hicho chote itabidi nihamasishe project yangu ambayo nimeandaa kwa ajili ya vijana ambayo inahusu unemployment situation that is happening in my country. So that is the biggest deal that I'll be dealing with for now and until the future. Yeah.
Hii ni mara yako ya ngapi kumiliki gari?
Ndo mara yangu ya kwanza hii.
Naomba nikusikie ukishout bana. Mara ya ngapi?
Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Oh, ni urembo umekupatia gari yako ya kwanza.
Ndio, urembo umenipatia gari yangu ya kwanza.
Okay, nataka kufahamu pia baada ya hiyo kitu yako ambayo umesema unakuja nayo. Nataka tutoke huko upande huu ambao wewe umesema unataka kuanza hiyo ya vijana na nini. Nataka tubaki hapa kwenye urembo. Watu wengi wanadhani labda mamisi wanakuaga wanahonga vitu fulani, au unaweza ukashinda ukaambiwa umetoa hongo fulani. Hebu waweke sawa watu wanaowaza vitu tofauti kwenye swala zima la umisi au urembo.
Kwa kweli kukaa na kuyakejeli mawazo ya mtu ni kazi kubwa sana, kwa sababu huwezi jua mtu fulani anafikiria nini. Na sio umisi tu, kuna kazi nyingine nyingi sana watu wana comment vibaya, wanasema vitu vibaya. Kwa hiyo ifike wakati sasa tu move katika hiyo situation hapo. Tuendelee mbele, tuone kwamba hivi vitu vinawezekana kweli. Like urembo unaweza ukakuletea heshima na ukakupa kitu kizuri, ukakutoa katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine.
Kivumbi hasa unakiona wapi? Miss Dar au Miss Tanzania?
Kivumbi nakiona kote, kuanzia Miss Dar es Salaam mpaka Miss Tanzania, kama nilivyoanza kukiona huku mwanzoni, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naona lakini tulivyoingia kambini pale ndo kivumbi kilianza. Kwa hiyo naona bado moto upo.
Kuna sheria ngumu sana au ni nini ambacho kinakupa ugumu sana?
Sheria zipo, lakini the competition is still stiff, kwa sababu kuna kila mtu ametokea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mkikutana pale ideas zinaanza kuflow, kila mtu anakuja na chake. Kwa hiyo unakuta mkivicombine hivi vyote unakuta kitu kizito sana.
Miss watu wanapenda nini tofauti na urembo?
Apart from urembo napenda kusikiliza mziki, kucheza na napenda kupika.
Muziki wa aina gani?
Dance music.
Dance music. Kwa hiyo tunayoisikia ni favorite kabisa.
Yeah, dance. Yeah.
Okay, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana. Asante sana.
Kuna kijana ambaye yuko mtaani anatamani umwambie lolote lile, anatamani mafanikio yako au miss kama wewe, una lipi la kumwambia?
Hivi vitu vinawezekana ukiweka mkazo, ukachukulia serious, kila kitu kinawezekana. Wewe tu uamue kwamba sasa hivi niko tayari na nitaanza na kuanzisha safari hiyo.
Mamisi wengi ambao tumewahi kuwaona ambao ni maarufu hapa Tanzania, mfano Wema, Jokate, wamemea katika fani zingine. Kwa hiyo tukutegemea kukuona katika fani gani labda ambayo out of masuala ya umisi?
Kwa sasa bado kama kujitafuta tafuta, bado nitaendelea kujitafuta, lakini fani zangu ndo hizi kama zinavyojulikana. Napenda mziki, sio kuimba, kudance, napenda kusikiliza mziki na napenda kuelimisha jamii sana sana. Kwa hiyo public speaking is part of my all time favorite things. So yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Poa poa.
Hongera sana.